Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimesimama mbele yenu kukanusha mambo machache tu. Cha kwanza ni pale mama aliposema kwamba alifika kituo cha polisi akaambiwa gari halipo, gari halina mafuta. Mimi Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa jeshi la polisi, huyu hapa nimekuja naye. Huyu ni operation officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Kama nitakuwa nimesema uongo, basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alivyofika hapa akakuta hao wameshaondoka. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika wa haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Siku ya leo, na kama ambavyo ulisema tulikuwa tufike hapa siku ya jana usiku, lakini nilipompigia dada Alice alisema anaishi Mbezi, kwa hiyo ikabidi tuje siku ya leo. Na kama ambavyo tumesikiza kwenye pande hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kuna vitu viwili. Cha kwanza, kuna mgogoro wa ardhi ambao ulianza mwaka 2011, lakini hasa ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kimetuleta siku ya leo ni ile tukio lililotokea jana, ambapo tuliona purukushani za kuvutana na lugha ambazo kwa kweli hazikuwa mzuri, ndio hizi ambazo zimeenda zikaleta taharuki. Lakini niseme ninachokifahamu kwamba kwanza sikuwa najua huu mgogoro hata kidogo. Ni jana tarehe 23 nikiwa kata ya Bunju mtaa wa Boko, nikiwa na mtendaji wa kata ya Bunju pamoja na mtendaji wa mtaa wa kata wa Boko, tulikuwa tunashughulisha mgogoro wa ardhi unaomhusisha mzee Makongoro. Na tukiwa pale ndio nikapokea simu hii ya dada Alice akinipigia kwamba kuna watu wamevamia hapa na wanataka kumtoa kwa nguvu. Na kwa kuwa niko mbali kama ambavyo unafahamu, Bunju sio karibu, ni kama kilomita 27 hivi kutoka hapa. Nikamuelekeza aende kwenye kituo cha polisi kilicho karibu. Na kwa haraka kabisa nilimuelekeza aende pale polisi Oyster Bay. Yeye yuko hapa atakuwa shahidi. Kamwambia kwa hivyo, kwa kuwa mimi niko mbali na nilikuwa nataka aje tuonane. Nikamwambia niko mbali, kimbia kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay. Na alikuwa anaenda huko. Lakini nilimwambia nitakutambulisha kwa RPC ili tuone hatua za haraka ambazo zitachukuliwa. Na wakati tunaongea kwa simu nilikuwa napata kabisa hiyo hisia jinsi ambavyo anahangaika, yupo kwenye pressure na kwamba kuna kundi pengine linamsumbua. Kwa hiyo tulivyomaliza mazungumzo na yeye, nikampigia simu RPC na kumwambia kwamba kuna kundi liko kwenye maeneo hayo ya hapa Msasani Beach kwenye kiwanja hiki, kwamba kuna watu wanamtoa na kuna vurugu za namna hiyo. Na ndipo hapa RPC alisema kwamba akija atampokea. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana RPC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mama hajafika kule kwa RPC, kwa kuwa ile simu niliyompigia RPC alireact mapema sana. Pick up ya polisi ilikuja hapa na ndio wale vijana mabouncers waliondoka, na sisi tukasema sasa pasifanyike kitu chochote kuanzia sasa kwa sababu ya furugu hii hadi tutakapotoa vinginevyo na kupata taarifa za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme katika wilaya yetu ya Kinondoni tumekuwa na shida kubwa ya hawa watu wanaitwa mabouncer. Wamekuwa mabouncer ambao wanatumika kwa ajili ya kukomboa madeni, lakini pia na kufanya eviction kama hizi. Na vijana hawa kwa kweli hawajapita kwenye mafunzo yoyote kwa kiasi kikubwa, maadili ni madogo, lakini pia wanapoenda kufanya hizi shughuli tumeona uhalifu wa hapa na pale umetokea. Mmojawapo kama ambao tumeona hapa, kuvuta watu, kuwaburuta, wakati mwingine kupiga, na sehemu nyingine wanachukua fedha pamoja na mali zingine. Sasa kwa sababu ya hilo tukasema kwa kweli hapa tusitishe, kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu, kama mtu anataka kufanya eviction, anataka kukomboa madeni, tuna utaratibu ambao tutasikiliza na atakuja, tutamwasilisha kwa polisi na polisi wanampa ushirikiano aweze kufika hapa na wafanye hilo jambo kwa utaratibu kabisa. Lakini tumie tena nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaelekeza kwamba katika wilaya yetu ya Kinondoni ni marufuku matumizi ya hawa mabouncers, yale makampuni, madalali wa mahakama, taasisi na wengine wote wanapoenda kukomboa madeni, debt recovery, au wanapoenda kufanya eviction, iwe ni marufuku kabisa kutumia mabouncer, kwa sababu tumeona hawa mabouncer hawaleti amani, hawaleti utulivu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na katika namna hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi tulichukua hatua moja ni hii kusitisha operation ambayo inaendelea, lakini mbili, tulichukua hatua kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na hili wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Na katika hili pia nishukuru RPC walishaanza hiyo kazi pamoja na timu yake ya kuwakamata, lakini pia na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili. Na mimi nirudie tena kwamba wale wote ambao wamehusika, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawajafika pale Oysterbay, wajiwasilisha wenyewe, mwenye kampuni aliyofanya hapa ya udalali kufanya hiyo eviction, lakini pia na wale mabouncer wote, picha za mgando na picha mnato zipo, wajiwasilishe leo kabla ya saa 4 ili uchunguzi wa kina ufanyike na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na nirudie tena, iwe ni marufuku kwa mabouncers kutumika. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana. Pale wanapohitaji ushirikiano, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano kuhakikisha kama wanataka kurecover madeni au kufanya eviction, basi jeshi la polisi tuko hapa, watasimamia na kazi hiyo itafanyika vizuri, na tumeona kuna maeneo ambayo wamefanya vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe niwasilishe.
Asante sana.